Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaambiwa kwamba Tanasha Donna Oketch kwa mbali kabisa kule 254 alikuwa anafuatilia mubashara kabisa mambo yanaendelea pale Mlimani City, lakini pia inasemekana kwamba hata naye pia Zari inasemekana kwamba mambo yalikuwa yanaendelea kama kawaida na wakaweza kuzungumza kitu fulani, au sio? Sasa inasemekana kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba bwana, jana usiku jana baada ya tukio zima kuisha pale Mlimani City, inasemekana kwamba Simba bwana aliweza kwenda kulala na Zuchu, kwenda kulala na Zuchu kwa sababu inasemekana kwamba ndio malipo yake sasa, au sio bwana? Ni kwamba wanamtafuna kama kawaida. Inasemekana kwamba jambo lilo la jana alikuwa hamna engagement ya ring wala kitu chochote, na inasemekana kabisa kwamba Diamond Platnumz amefuata maamuzi ya Mama Dangote na Mama Dangote amekataa kata kata. Tunaona sasa ni kwamba kutokana na maoni ya wengi kwamba Zuchu anaolewa, wengi wanasema anaolewa, na uvumi huo umeweza kwenda hadi kwenye media Wasafi, na tunaona hadi wenyewe wameonekana kukanusha, au sio? Sasa basi timu Zari anasema kwamba kiki imebuma. Wanasema yani imebuma, dada anajibebisha lakini wapi, au sio? Anajibebisha lakini wapi? Akasema siku zote mbona alikuwa hajibebishi hivyo mpaka mnaona hivyo, jueni tu kuna kitu kinaendelea. Kungekuwa hamna chochote lazima tu angekuwa na mipaka na heshima sana kwa bosi wake, na pia ila hipo kuna mambo, lakini hapo kuna mambo kuna mahaba ndi ndi, au sio? Mwingine kasema kwamba that's why Alia is pregnant, au sio? Aya, mwingine kaandika kwamba Papa said what he is doing is mentoring his WCB employee, no relationship. Akipapa want you chew in secret. Mwingine kaandika kwamba this one is definitely paying with her. Hapa siwezi kukitamka kwa sababu ni kitu kibaya, lakini nasema kwamba hiki ndio kitu ambacho atakacholipwa Zuchu. Mwingine sema kwamba what's going on here. Mwingine akaandika expected something very big, hashtag engagement, maanake ilitegemewa jambo kuwa kubwa, au sio? Au sio? Na inasemekana kwamba Diamond Platnumz bwana, au sio? Inasemekana kwamba yeye mwenyewe bwana alikuwa anatoka na Zuchu, wanavyosema walimwengu kwamba anatoka na Zuchu na pengine anataka kumvalisha pete, lakini imebuma. Mwingine akaandika kwamba nothing to smile about, wacha ningoje wimbo wa Zari this Friday, baby wangu. Huo wimbo unaitwa hashtag baby wangu. Mwingine akaandika kwamba eaten in the night and managed by day and in public distance and no strings attached, hashtag employee or employer with benefits. Akacheka, life ain't fair, when will she come out of the closet? Oh, she needs to survive at his mercy. Women, make your own money because your boss will eat all your friends and all your coworkers. You knowing that our next and you can't say no is the most painful thing. Kwamba aliliwa jana usiku na anakuwa manage kila siku, anakuwa anasimamiwa, lakini pia katika public, au sio, na pia kuna distance, au sio, lakini pia hakuna kingine ambacho kimeweza kujiattach kuongezeka, ina hakuna nyongeza, hakuna nyongeza, hakuna maajabu kwamba baada ya hapo labda kuna mengine, labda ya pete, labda kuolewa au vipi, hakuna kitu baada ya hapo. Akaandika kwamba maisha sio fair kabisa, hayana usawa. Mwingine akaendelea kuandika kwamba anatakiwa Zuchu apambane na maisha yake, au sio, asibezi sana, asibezi sana katika pesa za wengine. Inabidi atengeneze pesa zake mwenyewe kwa sababu bosi wake atakula marafiki zake wote.
au sio? Na rafiki yake Zuchu ambaye ni Alia, tayari inasemekana kwamba yu mjamzito. Yu mjamzito na au sio? Na inasemekana kwamba ujauzito huo ni wa Simba. Na nikikuibia za ndani kabisa, inasemekana kwamba Mama Dangote amemsaidia Alia kuweza kupata mali yake, au sio? Ameweza kumsaidia kupata mali yake, kuweza kurudisha gari ile aina Crown, lakini pia huyu Alia bwana alipewaga gari na Diamond miaka mingi sana, na ilikuwa ni zawadi ambayo alipewa na Simba, ambayo zawadi hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kumpa motisha ya kazi, kwa sababu alikuwa anafanya kazi pale, na mambo mengine yalikuwa yanaendelea kama kawaida. Na mwisho wa siku tunaona kwamba Diamond anaweza kumzawadia gari aina ya Crown. Sasa wengine wakasema kwamba hiyo zawadi inasemekana Simba anatoka kimahusiano na Alia, yani sio kitu cha masiala masiala tu kwamba Diamond anaweza kutoa gari, bali kuna jambo ambalo linasemekana kutokea, au sio? Na inasemekana kwamba Simba alikuwa anamfinya taratibu Alia kwa sababu alikuwa ameshampa gari. Kwa hiyo hakuna kitu cha bure, hakuna kitu cha bure. Na Diamond kama Diamond ni kwamba yeye mwenyewe alitoa zawadi hilo, lakini baada tu ya kuwa na mahusiano na Zuchu inasemekana kwamba alimnyang'anya lile gari. Sasa baada ya kumnyang'anya lile gari, tunaambiwa kwamba Mama Alia aliweza kumwangukia Mama Dangote, na Mama Dangote akaweza kumsaidia kuweza kulipata hilo gari, au sio? Kuweza kulipata hilo gari. Na baada ya hapo inasemekana kabisa kwamba baada ya kulipata hilo gari ni kwamba Diamond Platnumz ameambiwa kwamba hatakiwi kumwacha Alia, au sio? Hatakiwi kumwacha Alia, na kama vipi inawezekana kabisa kwamba Diamond Platnumz anaweza kupata laana. Kwa hiyo manake Mama Dangote amemkataa Zuchu katu katu, au sio? Na inasemekana kwamba amekataa kabisa kwa namna moja ama nyingine Diamond kuweza kumwacha Alia, manake kama vipi Zuchu aendelee na kazi yake ya muziki, manake muziki ndio kitu ambacho kimempeleka pale Wasafi na wala sio kitu kingine. Kwa hiyo familia kama familia imeonekana kwa upande wa Alia. Kwa hiyo baada jana usiku sherehe kuisha pale Mlimani City na kila mtu kurudi kwao kulala, unaambiwa kwamba Zuchu pamoja na Simba walienda kulala katika sehemu moja ambayo inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz alikuwa ameandaa special kabisa Valentine kwa ajili ya kuwa pamoja na Zuchu, kwa sababu unajua kabisa kwamba Diamond hana mwanamke sasa hivi, yuko single. Kwa hiyo Zuchu ndiye atakaye present. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.